Asante kwa kuchagua Special4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Na naamini kwamba ushindi wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko huu. Tumerudi mahakamani hapa na ninyi ni mashahidi. Hii ni mara ya nne narudishwa mahakamani. Hii ni mara ya nne nasomewa mashtaka yale yale kama mlivyosikia, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakuna nukta yoyote iliyobadilishwa kwenye mashtaka. Na haya mashtaka yanakuja kila mara. Lazima sasa nilifika sehemu nikanyamaza, lakini wananchi wangu nao wana haki ya kujua kwamba ni nini kinaendelea. Kazi tulionao vijana wote wa mkoa wa Arusha, hatukuchaguliwa wala hatukuteuliwa wala hatukupewa kazi hii ya kuendeleza visasi, majivuno, ujuaji na ubabe. Tulipewa kazi ya kuhakikisha kwamba tunawapunguzia wananchi ukali wa maisha. Kama tutaendelea kukwamishana kwa namna ile yenyewe hii inayoendelea, kwamba mtu atakaposema jambo lolote inageuka kuwa mgogoro, haitakuwa sahihi hata kidogo. Mimi niwaambie wananchi wangu, niwaambie leo na niwaambie kwa mara nyingine, yale mashtaka yameletwa hapa mara ya nne, na nataka niwaambie kesi iko mahakamani. Hii kesi mtakuja mtasikia tena kwamba imeondolewa, na wataiondoa walioileta, kwa sababu haiwezekani maelekezo yanakuwa kila mara mahakama hii itumike kuidhinisha uovu. Hii ni mahakama ina heshima yake, ni mahakama takatifu. Hii sio karakana ya shetani. Mimi kuniweka ndani, mimi kunirudisha mahakamani ili kuniziba mdomo, ili kunizuia kwenye juhudi zangu za kumsaidia rais, kwa sababu hayo ndo maoni yangu, na ninyi wananchi ni mashahidi. Ni mashahidi wa kazi ninazozifanya Sambasha, ni mashahidi. Kazi hizo nazifanya bila uoga, na ndio kazi anazozifanya rais, na ndio maana sasa namuelewa mara zote kwa nini rais anasema naombeni sana mniombee. Anasema kwa sababu anajua kwamba kuna watu siku zote atakapotokea mtu athubutu na amue kusema ukweli, watatokea watu wa kumkwamisha. Sasa nilichagua kuwa kiongozi. Sintakwamishwa na mtu, sintakoma kuwa kiongozi, na sintakoma wala sintakatishwa tamaa na watu wanaodhani wanaweza kutumia mamlaka na madaraka yao kuwanyanyasa wengine. Mungu anaona, rais anaona. Kabla Mungu hajachukua hatua, rais atachukua hatua, kwa sababu yeye anasikia na anaelewa. Rais alisema siku moja hapa, nina haki ya kuandika cheti cha kuhukumu mtu afe anyongwe, lakini siandiki. Sababu mwenye hukumu ni Mungu na si wote ni wadhambi kwa asili. Na mimi ninawaombea msamaha kwa Mungu, waishi sana, wayaone matendo makuu ya Mungu. Na kama wewe ukutaka ufe, maana yake mimi sio mbabe kwako, na sikutaka nife, mimi sio mbabe kwako. Mimi ni mtu mwema tu sana, ila wewe kinachowakosti ninyi sasa ni ile perception mlioingiza ya watu kusema. Hatutawasikiliza, tutaendelea kufanya kazi, watalipa kodi, watafanya wajibu wao, lakini sisi saa ya kufa ikifika tutakufa kwa amani na wala hatutajuta, kwa sababu matendo yetu yatatutangulia mbele.
Sababu kesi yao ile ambao wanaendelea nayo ambayo inasubiri maamuzi yenyewe haina dhamana. Kwa hiyo wao wataendelea kukaa mahabusu mpaka kesi ile itakapoamuliwa. Lakini huyu Daniel Bura yeye hana kesi yoyote, kwa hiyo yeye atatoka.
Moja kwa moja kuanzia sasa hivi yuko huru kama mahakama ilivyotangulia kusema.
Labda tupate ufafanuzi wa kisheria inapotokea hivi kwenye rufaa, mshtakiwa au mrufani anapokuja kushinda, background inafutwa kama mtu ambaye aliwahi kuhukumiwa au inakuwaje?
Sasa si ni kwamba mahakama imefuta maamuzi yote yale ambayo yalimtia hatiani na kumfunga. Kwa kimsingi hakuna rekodi yoyote. Hakuna rekodi yoyote ya kufungwa, haipo. Haipo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kilichosemekana ni simply tu ni nini? Ni kwamba huyu bwana alipaswa kuwa huru tokea tarehe 15 Oktoba mwaka jana, kwa lugha rahisi.